Mzee wetu hapa. Kwa hiyo mimi nasema tu Mungu wa mbinguni aendelee kutusaidia sisi ambao tumebaki wazima. Nawaambia wananchi ambao mko hapa, ambao tumebaki wazima, tuendelee kumshikilia Mungu aliye mbinguni. Na sasa hivi ndugu zangu, tuendelee kumwomba Mungu, kwa sababu shetani amekuwa na maneno mabaya sana kwenye nchi dunia hii. Umeona saa hizi watu wanalalamika mambo yanayotokea, lakini haya yote yanasababishwa na mambo ya hofu, kwa sababu shetani anateka nchi. Ndugu zangu waliokuja waombolezaji, saa hizi tukae hata na watoto wetu, tuendelee kuwaombea Mungu wanapokwenda wanasoma, kwa sababu wamejitokeza watu vijana wa hovyo ambao wanashawishi watoto wetu na kuwafanyia mambo mabaya. Na waomba wachungaji mlioko hapa tuombe kumwomba Mungu, tuombe nchi yetu kwamba haya majanga yanayofika kwenye nchi yetu yatoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu mambo ni mabaya sana. Mmeona hata juzi, mmeona kwenye mtandao mambo yaliyotokea. Mimi naomba tu Mungu atusaidie. Kama sisi wa Sabato mambo kama haya tuna, na wenye viliko watu waliokuja waombolezaji, niwaambie hivi, muendelee kushika Mungu na muendelee kumwomba Mungu. Lakini nawasihi tuendelee kuunga serikali yetu ambayo iko madarakani, sasa rais wetu. Msikatae ndugu zangu wanaombolezaji, kwa sababu mnaniona na naongea hapa. Mimi niwahi kuwa kiongozi na mnanijua wote. Hapa ni nyumbani kwetu na hapa ni kata yetu, kata ya Nyaungu. Mimi niko hapa hapa, Riadhati na Minigo zimeshikana, na Mungu aendelee kuwasaidia na muendelee kushikilia Mungu. Nyingine ambacho nataka niseme ndugu zangu, tunapoendelea kuunga hii serikali ambayo iko madarakani, tuendelee kuhakikisha tunamuunga na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano mkono, wote waombolezaji ambao mko hapa, tusiache, tuendelee kumuunga rais wetu mkono. Lakini ninaposema hivyo, unajua kwamba ndiye anayetuongoza. Jana nimesikia katibu mkuu amesema rais ndio tunaweza kusema kwamba mitano tena, sio diwani wala sio mbunge, au tumeambiwa tusiseme mitano tena kwa sababu watu watajitokeza. Lakini kilichojitokeza hapa nimeona diwani yupo, lakini wananchi, naomba tu diwani akija bado yuko madarakani, siwezi kusema ya kwake hiyo. Hiyo ni juu yenu wananchi, mtafanya maamuzi mwaka 2025. Hayo mimi wasipendi kuyasema mengi kwa sababu ni ya kwenu wenyewe. Mimi ninachosema tena nyingine kwamba tuendelee kumwomba Mungu sana, na Mungu wa mbinguni aendelee kutushikilia sisi wote. Maneno ni mabaya, ni mabaya sana. Watoto wetu saa hizi kuna watu wanakuja na vishawishi vya hela. Hapana, tumuombe Mungu, Mungu aendelee kutusaidia. Lakini tumshikilie Mungu ndiye awe kwanza waombolezaji. Naomba mshikilie Mungu. Asanteni kwa kunisikiliza. Ninachoomba tena nyingine kwamba sisi katika kata yetu ya Nyaungu, katika kijiji chetu cha Minigo hapa, wote Tanzania nzima tuendelee kumuomba Mungu. Tukatae haya mambo mabaya yanayokuja kushika watoto wetu. Tumwangalie Mungu aliye mbinguni peke yake. Asanteni sana, tuendelee kuunga serikali iliyopo ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Na ile kitu ambayo katibu ameisema nimeipongeza tena, narudia kwamba rais ndio tumsemee mitano tena, mbunge na madiwani hapana. Mungu ambariki katibu hiyo. Asanteni sana.